Kwenye msitu wa moto.
Tuwahi mwanangu.
Nyumbani kwangu ndo hapa.
Ndio hapa naye anaishi hapa. Kwa hapa anaweza kanipa msaada kabisa.
Mr. Mkenya. Mr. Mkenya. Vipi safi kama sawa. Safi. Za kushinda ndugu yangu. Kabisa kabisa. Sawa ndugu yangu. Hasa na vijana wangu hapa na matatizo. Ya, alikuwa anahitaji msaada. Anahitaji msaada kidogo kuongezea maarifa, si unaelewa ile? Nimekutana na majambazi kweli wamemsumbua.
Alikuwa anahitaji maarifa
kutoka kwangu. Si unaelewa tena?
Elewa.
Zile.
Mimi niko sawa kabisa.
Au vipi?
Safi safi.
Basi.
Fresh.
Ndugu yangu jisikie huru.
Asante.
Safi.
Mzima.
Mzima sasa nini?
Sasa unajua nini? Kazi hapa. Kwanza kapiga safari ya mbali sana.
Hamna shida.
Nzuri bwana. Na bwana. Unajua ile kazi ambayo niliwapa wale vijana. Waishakuletea hata nani?
Vijana walikuja. Hasa majibu walionipa. Ile kwanza hapo ni kwa hadithi hivi.
Sawa sawa.
Ilikuwa hivi, wale vijana walikuja huku. Ila kilicho cha ajabu walichokuja kuniambia kama mzigo hawajafanikisha. Hivyo tu ndo waliniambia.
Aise, unasema kwamba ule mzigo alikosa?
Ndio.
Wamekosa kivipi wakati mimi nimewapa nani? Nimewapa kazi tabana ya miezi 2.
Hapo sasa siwezi nikajua mimi.
Sasa subiri sasa niwapigie sasa simu. Hapa nitawafunga wa vijana. Kazi nimewapa sana. Je. Nitaua watu. Je.
Boss kapiga.
What?
Napokele.
Alo.
Halo boss.
Habari.
Nzuri.
Kazi inaendaje?
Kazi itu ngumu kidogo.
Hiyo kazi niwapa miezi mingapi?
Ilikuwa miezi 6.
Miezi 6?
Yeah.
Mpaka sasa bado hamjamaliza kwa sababu gani?
Lakini boss, kuna mtu tunamfuatilia hapa. Inasemekana kwamba anajua mzigo ulipo. Kwa hiyo ndani ya siku 2 hizi tutafanyaje? Tutafikisha mzigo wako.
Sasa kesho muda wote tukutane kambini na mkiwa na huo mzigo.
Sawa bosi, tumekuelewa.
Wewe sema kwamba sawa bosi, tutajuana huko.
Hamna shida bosi, tunajitahidi.
Haya.
Haya poa.
Huyu mama namkubali zimo.
Kama zile za John Cena nini?
Na yeye nini mwana?
Baza. Ndio eneo lenyewe hili.
Ndio maeneo yenyewe.
Ndio maeneo ambayo tunatumia kwenye kufanyia mazoezi hapa.
Jomba.
Hili sio mbaya na ruhusu.
Wako vizuri hapo. Sasa bwana mjomba, inabidi ungekaa pembeni kidogo.
Haina no.
Sasa mzee. Kama nilivyokaa mimi. Unapopiga wewe unapangua. Piga na huku unapangua. Sasa wewe ndio utaangalia namna ya kupiga.
Sawa, haina shida.
Yako ishakuwa. Haya bwana. Inabidi kuonyeshe namna gani wewe upige, afu mimi nitakuwa nafanyaje? Napangua. Kwa sababu hapo nimekupiga mimi, uko una punch. Inabidi wewe ndio upige sasa nione namna gani unakurusha.
Mzee, fanya kazi yako basi. Au sio bwana? Hawa wameisha.
Ni mwepesi mwanangu, singizi hata moja. Tuko vizuri. Wao umeiva naona. Hata kuingiza hata moja.
Kutumia miguu. Sawa?
Ya.
Hiyo hapo kuna namna nyingi za kutumia miguu. Kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa. Yaani inatokana vile ambavyo wewe mwenyewe unavyoenda. Mfano kama wewe hapo, mimi naweza nikakupiga hivi, naweza nikakupiga hivi. Kwa hiyo inatokana vile wewe mwenyewe ambavyo unafanya, unataka na adui unamwangalia sehemu alipo. Tunaanza na hiyo ya kutumia mguu wa kufikiria. Ongeza mguu kidogo.
Ongeza kidogo.
Pandisha juu kidogo.
Kazi kweli.
Haya, kuna hii hapa. Hii hapa hii. Hivi. Hapo lazima unatafuta stamina kwenye mikono. Unaposukuma hivi, mtu anaenda kweli. Twende hiyo tena. Baada ya hiyo kuna ile ya chini ile ya kung'oa stendi.
Ya.
Ile hapa hii. Piga hiyo.
Hiyo.
Hiyo hapa.
Hii.
Sasa hiyo inabidi unawahi kusimama. Sababu ukutana na adui ambaye ni mjanja kuliko wewe. Yaani ile unashuka tu. Anakuangukia hiyo. Unapiga fu unasimama chapo. Kama hiyo. Sasa ukishazijua hizo zote kwa wale kama sisi, wewe nikupe nyingine ya mwisho. Kuna hii hapa ya nyuma.
Au sio mlegetia?
Sema inabidi ufanye ila inabidi uwe makini sana kwa sababu unaweza kurusha mguu afu mshikaji akaudaka. Inabidi uwe makini sana.
Kwa hiyo inabidi nicheze na target kwanza kizingano.
Yaani wewe mwangalie tu jinsi alivyo. Sababu unaweza ukajichanganya unapeleka akashika. Akishika anakuweka chini. Hauna kazi tayari. Mjomba, umeona kazi?
Au si?
Kazi inaendelea vizuri.
Mzee ameiva huyo. Sio mbaya.
Wewe sasa kakabiliana nayo kuanzia sasa.
Ah, mjomba, hofu ya nini?
Sasa hapo kwenye mateke hapo kuna namna ya kuyapanchi tena. Kwa mfano kama mtu anakuzidi urefu, akipiga hii hapa, wewe unaweka tu mkono, ila inabidi mkono ukaze kweli kweli. Mfano hii hapa. Piga hii hapa, hii inabidi unakupigia kama kawaida. Ila nyinyi ukanikabili kwa namna nyingi. Kuna hii hapa hii. Kuna hii hapa hii. Unaona hizo zote? Kwa hiyo inatoka tu na jinsi wewe mwenyewe ambavyo umejiimarisha. Ila ukiziweza tu hizo hii hapa kupanchi.
Kwa sasa hizo zinazoenda hewani panchi
Sasa wewe kinga tu mikono.
Hizo ni ugadi tu, hizo.
hizi za pembeni, lakini we power power power.
Hii hapa. Hii inaitokea hivi unaikamatia hapo. Hapo tayari kazi itakuwa imeisha.
Kwa kilichobaki ni zile yale mazoezi unaelekeza kule nyumbani, push up nini?
Yale ya kule hapo ujiimarishe wewe mwenyewe mwili.
Hapa saizi unyama.
Sema hii gumu tena inabidi ufanye mazoezi kwa wingi. Sababu unapoona miguu yako bado bado.
Bado.
Ufanye mazoezi kwa wingi.
Sawa sawa.
Jomba, unaona kazi hiyo? Au na wewe tuingie kidogo?
Baridi. Ah, na mimi ameshawiva mjomba, hamna noma.
Haina shida. Tangu itakuwa limeisha.
Kabisa hapa hauna shaka, lakini kilichobaki unajua ni nini? Yule dogo ule mzigo inabidi tuupate kwa sababu yule dogo wanaweza kumfuata wale watu ni hatari sana, kwa sababu ni mwachia mzigo akasema naelekea msitu wa kwa yule dogo atakuwa hatarini sana. Kwa inabidi niupate kama vipi tumuokoe, maana najua watu wanamfuatilia.
Utakuwa umefanya jambo la maana sana kwa sababu ukichelewa tu wale wanaweza wakamfuata kule wakamvamia na wakamfanyia kitu chochote kile kibaya. Kwa hiyo inabidi uwahi. Tena ikiwezekana hata sasa hivi tukienda hivi, uchukue unachukua mzigo na ni begi lako lile uondoke ukamtafute.
Kweli kweli, yani inabidi nikamuokoe kabisa.
Ipo hivyo.
Naisa yuko hatarini. Si ndio hivyo mjomba? Unaona?
Uwezo si unao?
Uwezo saizi.
Na hizi fundi.
Saizi fundi.
Ah,
Yaani
Nione kidogo.
ndio mazoezi ya mwisho kabisa. Yaani hapo tukienda tunaenda kabisa kumaliza kazi.
Last exercise.
Last exercise.
Ule msitu alikimbia huo mwanangu, huu mwanangu msitu wa moto.
Inabidi sasa tumpate.
Kwa tupambane mwanzo mwisho.
Tumpate.
Freshi.
Atende.
Inasemekana yule dogo kuwa wewe huvuna asali huko kwa hiyo msitu wa moto huko.
Kwa tumtafute hadi tumpate.
Kwa hiyo bwana, nasemaje? Dogo usipompata, poa, boss kwa shasema. Kesho usifie utafaje? Utampata. Kwa twende. Mwanangu.